Lakini moja ya sharti muhimu la kwanza la kupokelewa maombi yetu, kama zilivyokuwa ibada nyingine, dua zetu ni ikhlasu lillah. Hiyo ndio ni sharti la kwanza. Min ahami adab wa shurut ad-du'a al-ikhlasu lillah, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ud'u rabbakum biniyati sadiqa wa qulubin tahira. Ud'u rabbakum biniyati as-sadiqa, kwa nia za kweli, nia ya kweli iliyokuwa sawa, ndio ikhlas. Wa qulubin tahira, na nyoyo zilizo safi, hazina takataka, hazina uchafu. Wa qulubin tahira. Kwa hiyo katika moja ya sharti la kwanza la kukubaliwa dua zetu, kukubaliwa maombi yetu ni ikhlasu lillah, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas. Na ndio maana aya ya mwisho Mwenyezi Mungu aliposema kwamba innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wafasiri wanasema kwamba hapa kwamba uluhiyya alwahdaniya lillah, kwamba kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, ikhlas. Hili ni sharti la kwanza la maombi haya tunayoyaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubaliwa. Dua zetu ziwe na ikhlas, ndiyo adabu ya kwanza na sharti ya kwanza ya kukubaliwa dua, ikhlas. Tabaan si dua tu, kila lote, msingi wa ibada zote tunazozifanya, sharti ya kwanza ni ikhlas. Swala ikhlas, saum ikhlas, zaka ikhlas, sadaka ikhlas, kwa ajili ya Mungu. Ukifanya kwa ajili ya riaa, hiyo itakuwa haina malipo. Ukifanya kwa ajili ya kutaka kuonekana, kutaka kusifiwa, kutaka ukubwa, kutaka kujulikana, uonekane wewe ndo mcha Mungu zaidi, uonekane wewe ndo bora zaidi, kwa nia nyingine yoyote ile isiyokuwa ya kwa ajili ya Mungu, hiyo ibada itarudi. Utaenda kuambiwa kwamba yule uliomfanyia yeye ndo atakulipa. Kwa hiyo ibada zetu na hususan maombi yetu iwe ni khalisatan lillah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio maombi hayo yataenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali inshallah.